Karibu kwenye ZEZETV. Leo naenda kuonyesha jinsi gani natengeneza nywele zangu. Hii style ya twa, unaweza kuita wash and go ama rough dread. Huu ni mchanganyiko ambao nautumia kulainisha nywele. Ndani yake kuna maji, kuna leave-in conditioner, kuna castor oil na jojoba oil. Kazi yake ni kulainisha nywele. Kuna hii Curl Enhancing Smoothie ambayo kazi yake pia nalainishia nywele. Nina Curl and Style Milk, hii kazi yake kufanya style, kuzilegeza nywele na kufanya iwe na mawimbi. Hii ni conditioner na shampoo ambayo nimetumia kuoshea nywele zangu, ambapo sasa hivi nishaosha tayari. Na hii ni T44Z, mafuta ya kukuzia nywele ambapo nitayapaka mwishoni. Kumbuka tayari nishaziosha na zinakuwa zina maji maji. Nimezifuta tu na taulo lakini bado zina maji maji. Hii inaenda kuweka kwa ajili ya kulainisha nywele. Kitaulo style sasa ndio inatumika. Kama mnavyoona nywele zangu nyekundu na mimi natumia kitaulo chekundu. Katika usuguaji, jaribu sana kusugua anti-clockwise. Unaviringisha. Unakuwa kama unaviringisha hivi ili kupata haya mabonde mabonde, kutengeneza hizi rough dreads zenyewe. Baada ya kutumia kitaulo chako ukapata muonekano huu, hizi nywele tayari ukizisugua na taulo zinakuwa yale maji tuliyokuwa tumeweka au ule mchanganyiko unakuwa umeondoka. Kwa hiyo nywele zinakuwa ni kavu sana. Ili basi kuzilainisha ndio natumia hii hapa Curl Enhancing Smoothie. Unachota kidogo tu kulingana na wingi wa nywele zako. Kwa sasa hivi mimi nywele zangu ni chache au ni ndogo au fupi, natumia mchanganyiko huu hapo. Basi unaenda kupaka vile vile kama ulivyokuwa unazungusha na taulo ndio unapaka katika kulainisha tu hizi nywele. Maana baada ya kuzisugua na taulo hizi nywele zinakuwa ziko kavu sana. Ili zisionekane kavu sana, unapaka hizi huu mchanga, hii Curl Enhancing Smoothie. Zilikuwa kavu sana, sasa tunazilainisha. Baada ya kutumia Curl Enhancing Smoothie ile ambayo tumelainisha nywele, sasa naenda kutumia Curl and Style Milk ambayo hii inaenda kustyle, yani kuzipa muonekano mzuri nywele zangu na kuzifanya hizi nywele zilizosimama, sinaona kama zimetengemaa hivi, kuzifanya zipate ile curl, yani mawimbi. Naye unachukua kiasi tu kidogo kutokana na muonekano wa nywele zako, ujazo wake kama ni fupi au hivi. Nia na madhumuni ni kupunguza hizi nywele zilizokuwa zimesimama sana, unakuwa unazifikisha hadi chini ili kuzishusha. Kama mimi huwa sipendelei sana ziwe kama dread, sasa zinatakiwa ziwe rough dread. Kwa hiyo nazifikisha chini, unakuwa kama unaimassage kichwa. Kwa hiyo ule muonekano chini zinachambuka, alafu juu inabaki zile mviringisho, ambayo hii kazi ya hii Curl and Style Milk ni kustyle nywele, kuzipa mawimbi. Kwa hiyo mawimbi nataka yatokee juu tu, huku chini zikiwa nywele kama Zimejaa hivi, na unajaribu kumasaji hadi chini. Utaona kuna huu weupe weupe unatokea, wala usikushtue sana. Sawa, kama una dryer unaweza kutumia kuzikausha nywele. Haya ni mafuta tu, yote yataingia kwenye nywele zako. Lakini kama huna dryer, baada ya dakika kadhaa tu, au ukiendelea kumasaji nywele zako au na kichwa chako, utaona itapotea. Kwa hiyo wala usihofu. Kwa kumalizia, huwa napaka mafuta ya T44Z ambayo yanasaidia kujaza nywele na kusaidia nywele zisiwe kavu. Si unajua huku pembeni kuna hizi kama malaika, vinywele vidogodogo ambavyo vikiwa havina mafuta vinakuwa vikavu, ambayo ndio mwanzo wa nywele kukatika. Kwa hiyo inasaidia kutokata nywele na zinakuza na kujaza pale zilipopungua. Nikishamaliza basi nachukua hii chanuo. Kama nilivyowaambia, mimi huwa napendelea zikiwa hazijakuwa sana moja moja au hazijawa dread. Na hii style yangu napenda iwe rough dread na si dread, si dreadlock. Kwa hiyo najaribu kuzinyanyua chini na kichana. Unatumia kichana kikubwa kubwa ili isije ikachana zikanyooka. Sasa unapitisha tu kidogo msichana, ukichana hadi juu zinanyooka hivi. Asante kwa kuangalia ZEZE TV. Bila shaka umeelewa na kufurahia kipindi chetu. Kwa tips zaidi pita 8020 Fashions Blog. Usiache kusubscribe ZEZE TV, tufuate Instagram na Twitter 8020 Fashions Blog. Chao chao. Abdul, unajua tunataka tuchukue leo video 5.
Mimi nilikuwa nakurekodi
Kata wa. Color Smith. Baada ya kutumia nimerogwa, sio? It's not me. Kwa tips zaidi tembelea 8020 Fashions Blog. Tuendelee. Baada
Tembelea umekuwa muhindi Shamim.
unajua hapo tips
Anza. Sema tuchukue dakika ujue.
mimi nashangaa wewe huyo.